Asante mkuu wa wilaya, msafara wote mliongozana nao. Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Suleiman Sokora, nipo kwenye kijiji cha Endagile hiki hiki. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna kitu ambacho kinatupa wasiwasi wa maisha katika kijiji chetu ambacho kinapakana na hifadhi. Makosa yapo, hakuna sehemu ambayo haina makosa. Vijana wa kwetu wengine wanafanya makosa, wanaingia huku, lakini wakiingia huko hawarudi. Sasa tulikuwa tunataka tufahamishwe leo na watu wa TANAPA, hao watu huko wamepata kambi au wamepata nini? Maana yake wameingia huko zaidi ya watu karibu 8, 9 na kuendelea, hawarudi. Lakini nasadikika tu kule kuna vitu vinafanyika, hakuna kitu ambacho kimejificha sana. Lakini kwa sababu watu wa TANAPA wapo na tuliomba waje watoe semina au watoe elekezi kuhusu hifadhi hii. Tulitaka muhifadhi aje kwenye mikutano, niwaambia afisa mtendaji wa kata waite waje watoe elimu kwa hao watu, kwa sababu sisi tunaishi karibu na hifadhi. Sawa, tembo wanaharibu, wananchi wanaharibu, wananchi hawarudi, tembo tunawarudisha. Hii inakuwaje? Tunaomba majibu ya ufasaha kwa wananchi hao walioko hapa. Hao ndio hao kina mama hao watoto hao ndio waliopotea hawa. Hao naona wameketi kwa masikitiko mengine. Asante.
Nikiongea Kiswahili sintafikisha.
Mutaware.
Nisamee kwa hilo.
Akaya.
Nasema
Atati aza. Atati aza.
mnatuchezea sisi.
Akatay akaya.
Na tunasema mchezo ndio huu.
Azo takanati. Hegodiana ki egangina o.
Kuna mtu hapa aliporudi yule mjumbe kuna kitu alisema.
Kakana kama indagegeraye.
Mimi nilikuwa sijakumbuka,
Ndigure una mletes.
lakini alinikumbusha na mimi nikakumbuka.
Na'adani fi sarai.
Mtoto wa kwetu anaenda kuiba, harudi.
Iki Kome Amerikai.
Wa kwenu wakija huku mnasema mrudisheni.
Akata dafari. Buragasania.
Tukimuua sisi ni watu wa shida.
Atamgushida. Dagana gasamuto tanabari.
Sasa hao ni watu wa TANAPA, sikilizeni vizuri.
Asma dawme Amerikai.
Tembo akija huku anamkanyaga mtu.
Mukala. Kwakata dafa.
Alafu nyewe mnasema amrudisheni.
Ama mukakau.
Mimi nikienda kule sintarudi.
Ake aga. Agon qar.
Nitapotea huko huko.
Muwajiri muktanaba.
Watu wa TANAPA
Muwajiri.
warudisheni watu wetu waliopotea huko.
Mutasisinda mukatuiga.
Mnawatesa watu wetu tu, bado hamjawaua ila mmewapaki mahali mnawatesa.
Munakezari.
Watu wetu warudisheni.
Barsek moya.
Kama ni kuwafunga, si miaka watafunga na miaka watamaliza.
Sikureni pakia urjo. Barfaini rografani ko opugena qadar mugzi.
Hata kama ni faini, hata wazazi watalipa tu.
Nazim kwa wilaya diziru gazuwate.
Na kuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uchukue ile pia.
Kwa majina naitwa Fabian Nyakolo, ni mwakilishi wa mkuu wa hifadhi ya Hifadhi ya Taifa Tarangire. Kwenye hili la watu kupotea wanaokuja ndani ya hifadhi, siwezi kutoa majibu ya moja kwa moja kwa sababu mimi binafsi na hifadhi hatuna ushahidi wa moja kwa moja wa kwamba watu wameingia ndani wamekamatwa na hawajafikishwa sehemu inayostahiki, kwa sababu hata rekodi zetu kwenye vituo vya polisi zipo pale watu ambapo huwa tunawakamata wameingia ndani kinyume na taratibu na sheria zilizowekwa, huwa baada ya kuwakamata tunawapeleka sehemu inayostahili ambayo ni polisi. Sasa kiukweli ni kwamba huko ndani si sehemu salama kama mnavyojua, kuna wanyama wakali na vitu vingine vinavyofanyika huko ndani, wanyama wakali, mtu anaweza kaingia kauliwa na vitu kama hivyo. Lakini hatuwezi ukasema moja kwa moja kwamba hifadhi kama hifadhi inaweza ikamkamata mtu na ikamfanyia kitendo kibaya na kumfungia na vitu kama hivyo, kwa sababu hata sisi huko ndani hatuna maabusu, tunategemea maabusu ya polisi tutakapomkamata mtu na kumpeleka. Kwa hiyo hatuwezi kumkamata mtu na tukakaa naye ndani. Na kimsingi, mheshimiwa, hata pale ambapo wananchi Wanapokuwa mtu kapotea, wakija wakitoa taarifa kwenye makao makuu ya hifadhi, huwa tunashirikiana nao kwenda kumtafuta huyo mtu. Wakati mwingine tunawapata kwa sababu wengine wanakuwa ni vichaa na watu wa design hiyo, na hao wanaweza kawa ni mtu ambaye ni mzima si kichaa na bado akapatikana na tukampeleka sehemu husika. Lakini kwa maana ya kusema tumewashikilia huko ndani hatuna maabusu.
La pili, unajua hii habari ya watu kupotelea kwenye mbuga yenu sio mzaha.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Sio?
Mzaa.
Na sio habari ya kutengeneza.
Ndio.
Ukanda huu kwa maana ya kata hii, kuna kata inayofuata hapo inaitwa Endakiso mpaka ukanda wa Galapo kule na nini, ni habari ambayo iko kwenye mioyo ya watu.
Ndio.
Na ni kweli unaweza kuwa ushahidi haupo, lakini watu wanaamini watu wanapotelea kwenye mbuga yenu.
Ndio.
Na ni kweli huko kwenye hifadhi kuna wanyama wakali wanaoweza kuleta madhara kwa binadamu, lakini hao binadamu walioathirika na wanyama wangekutwa basi, hawakutwi.
Ndio.
Na unajua watu wanaoishi pembezoni mwa hifadhi humu wanajua mambo mengi sana.
Ndio.
Wengine ni marafiki zenu, wengine kuna madili mnacheza nao,
Ndio.
si ndio? Kwa hiyo wakizungumza mambo wanayajua. Mimi niwaombe sana, unajua hakuna namna hifadhi itakuja kuepukana na hao watu.
Kweli.
Ni sawasawa kujenga nyumba yako, huwezi kumkimbia jirani, labda uuze nyumba uondoke.
Kabisa.
Kwa hiyo hawa watu ni majirani zenu milele.
Kabisa.
Ni kizazi tu, sasa hivi kuna kizazi hiki, baadaye kitakuja kizazi kingine, lakini hawa ni majirani zenu milele.
Ndio. Ndio.
Na kwa dunia ya sasa hivi ni vizuri sana kuwa na mahusiano ya kistratejia yatakayokuwa yanasababisha win-win situation. Yaani hifadhi zifanye jukumu lake la msingi la uhifadhi na wananchi waelewe, wawasaidie, lakini nyinyi kama wahifadhi mfanye jukumu lenu la kuwajibika kwa wananchi. Nyinyi mnawajibika kwa wananchi kwa sababu wananchi hawa ni sehemu ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio wamiliki wa hizo hifadhi.
Ndio. Kabisa.
Ikifikia wakati wananchi wakichukia hifadhi hii, sumu itasambaa. Hawa wana ndugu zao wako Kigoma, wako Dodoma, wako wapi. Hii chuki ikisambaa, nyinyi kweli mna mitutu, lakini sababu yenu itakuwa ngumu.
Kabisa.
Kama unavyoona wanyama wanakuja huku, wanawaiteni mje mwachukue, wataacha kufanya hivyo, mtafurahi.
Ndio. Kabisa. Hapana.
Unanielewa eh?
Kabisa.
Kakaeni huko kwenye vikao vyenu, huu mchezo mwachane nao. Mtu akikosea mkamate, mfikishe kwenye vyombo vya sheria. Viongozi wao wapo, waiteni, jamani, njooni mchukue wananchi wenu. Bwana, kuna wananchi wenu 8 wameingia humu kinyume na utaratibu na washikilia hapa. Mheshimiwa diwani, njoo uchukue wananchi wako. Jamani, msirudie. Waje huku wakanywa, wasirudi. Inaumiza sana, unajua. Na hizi sio habari za kutengeneza, ni habari za kweli. Kuna wengine wanakuja si kuvua samaki humu, si wanakuja kufanya, na wanaelewa mpaka mabwawa yako wapi. Na kuna siku nyingine samaki mnawauzia, siku nyingine wakija kufuata wenyewe ndio hivyo mnawakamata. Kwa hiyo hizi habari tunazijua na sio habari za kutengeneza. Na mimi kwenye ziara yangu ya maeneo haya nilisema nyinyi muwepo purposely, nizungumze haya mbele yao wasikie. Mimi mwenyewe nalikwaza haya mambo. Alafu hawa watu sasa wakipotelea humu ndani, vikwazo vya kuruhusu ndugu zao waje washirikiane na nyinyi kuwatafuta. Kuna watu walipotea wa kutokea Endakiso. Ilikuwa heka heka mpaka nikamwambia UCD, hebu washa gari kanikamatia watu niletee hapa. Maana hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Alikuwa mwananchi wa kijiji hiki. Kwa hiyo haya maisha watu wanayapitia. Mimi naamini wewe pia ni mzazi, eh? Una watoto, si ndio? Chukua mathalani huko hapo unafanya kazi, unaambia mtoto wako kaingia kwenye eneo fulani huko, haijulikani kama atatoka au hatoki.
Utatupa maiki hapa, utaondoka kwa mguu na gari utaliacha kumfuatilia mtoto. Ndio hali walionayo wazazi wale pale wamekaa wale. Wao kukaa pembezoni mwa hifadhi hawakuchagua hawa. Mtu huwezi kuchagua uzaliwe wapi. Hivi unaweza ukachagua mimi mama yangu anizalie sehemu fulani? Huwezi. Unazaliwa hapo hapo, ndio Mungu amepanga. Kwa hiyo wao Mungu amepanga wazaliwe hapa na wakulie hapa. Sasa isijekuwa wao kuzaliwa hapa na kukulia hapa, basi ikawe ni maisha ya mateso. Mateso kwenye hifadhi ya kwao. Umenielewa ndugu yangu? Nakuomba sana, nenda kule upeleke salamu zangu, tutengeneze maisha mazuri. Na nilimwambia kamanda wako siku moja, maisha mazuri na hawa watu.
Ndio.
Kutorokea huko watu wataendelea kutorokea tu, kwa sababu kuna mambo labda anaamini atayakuta. Ni kama vile watu wanavyotaka kuzamia meli waende wapi. Mtu anachowaza huwezi kujua. Umenielewa eh? Jukumu letu sisi ni kumkamata huyo ambaye ameingia huko illegally na kumsubject kwenye mifumo ya sheria, lakini tusimalizane naye.
Kabisa.
Umenielewa
Nimekuelewa mheshimiwa, nilikuwa na
eh? Tusimalizane naye na tusiwe katili kupita kiasi. Nilitaka nimalizie hilo kwa sababu hata mimi linanikwaza. Asante.
nimelichukua mheshimiwa, nafikiri tutazidi kulifanyia kazi, lakini nilikuwa na rai moja.
Haya, karibu.
Ndugu wananchi, alichozungumza mheshimiwa kinaweza kikawa kipo, kwa sababu hatuna ushahidi. Kama inaweza ikawa hakipo, hatuwezi kujua, lakini rai yangu ni moja. Sisi ni ndugu, hifadhi haiwezi kuishi kwa muda mrefu bila wananchi, hilo tunalitambua. Lakini basi tunasii sana, tunaomba sana tuheshimu taratibu na miongozo iliyowekwa huko ndani kwa nature, kwa sababu ni wanyamapori na vitu kama hivyo, si salama, si salama. Kwa hiyo tunasii sana, tuwasii wa vijana wetu wajishughulishe na shughuli ambazo ni rasmi, shughuli elekezi zitakazoweza kuwasaidia kiuchumi, lakini wasifanye shughuli ambazo zina athari kwa hifadhi, na wasitegemee kuingia huko ndani ili waweze kufanya vitu ambavyo si sahihi. Madhara yake ni makubwa kama hayo, watu wanapotea bila kujua na vitu kama hivyo. Inawezekana ni wanyama wakali au kama mheshimiwa anavyosema, lakini tunasii sana, tuwaomba mzidi kuwakanya vijana wetu wajishughulishe na shughuli ambazo ni rasmi. Nashukuru sana mheshimiwa.